Wapendwa wana wa Mungu, karibuni katika tafakari yetu ya leo, siku ya Jumanne, wiki ya 15 ya kipindi hiki cha kawaida cha mwaka. Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 15a, na injili yetu ya leo ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 11 mstari wa 20 hadi wa 24. Wapendwa wana wa Mungu, baada ya kuwasoma masomo haya yote mawili, niwaalike tutafakari neno hili, yaani sikio la kufa halisikii dawa. Huu ni msemo wa kawaida kabisa wa lugha yetu ya Kiswahili. Sasa ngoja tuzame katika tafakari yetu ya leo. Wapendwa wana wa Mungu, msemo huu wa Kiswahili, sikio la kufa halisikii dawa, itusaidie katika tafakari yetu ya leo. Katika somo letu la kwanza, yaani Kutoka ile sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 15, tunaona namna ambayo Musa alivyookolewa na kutunzwa kwa namna ya ajabu hadi kuwa mtu mzima na kuendeleza kazi ile ya ukombozi ya wana wa Israeli. Na maandiko yanatuambia hivi: mtoto akakua, naye akamleta kwa binti Farao, akawa mwanaye. Akamwita jina lake Musa, akasema ni kwa sababu nalimtoa majini. Kutoka ile sura ya 2 mstari wa 10. Mtoto huyu aliyeokolewa kutoka majini, yani Musa, anakuwa kielelezo na mkono wa Mungu. Hata hivyo, Musa anapata upinzani kutoka kwa ndugu zake licha ya utetezi wake wa juhudi zake kuliokoa taifa lake. Hebu tuangalie taifa letu leo. Kuna watu wanapigana kufa na kupona kwa yanayoendelea ambayo si sawa. Leo tungeongea sakata zima la ubinafshaji wa bandari zetu na kila kitu, DP World. Kuna watu wanapigana kusema ukweli kama ulivyo, lakini kuna kundi lingine linapinga katika maana ni wafaidika, wanalitetea, wanatetea usiku na mchana, ni wafaidika. Musa naye anapigana taifa lake litoka katika utumwa waende katika nchi ya ahadi walioahidiwa na Mungu, lakini kuna watu wanataka kubaki kwenye matango na zile nyama za kuoka kule Misri. Huu ndio upinzani mkubwa kubwa sana, na Musa anapata upinzani. Kwa hiyo kuna watu ambao wanaona kesho ya taifa hili, mazuri ya taifa hili, lakini kuna watu ambao wamesharidhika na leo na kesho. Wamekula, wanashiba, wana uhakika na familia zao na ndugu zao, na wanatumia nafasi hiyo kwa sababu wamepata nafasi hiyo katika umma. Hawajui kesho ya wengine, kesho ya watoto na wajukuu zao hawajui. Maisha yao ni kama inzi, huna mahali kifo chaja. Unajua inzi, kisayansi inzi anaishi siku 7 tu, wiki moja kati ya wiki 52 za mwaka. Lakini mwangalie inzi huyu, anakuwepo kila mahali, kwenye kinyesi, kwenye maji machafu, kwenye soda, kwenye bia, kwenye kalisi, altarini, anaruka siku 7 na anakufa. Kuna watu katika taifa hili la leo wanaishi kama nzi, hawajui kesho. Yaani leo wako tayari kupigana na kila kitu wapate wanayopata leo, lakini hawajui ya kesho. Hawa watu hawatufai, ndugu zangu, hawa watu ni kupigana nao iwapo inavyojua, hawa watu hawatufai. Mtu ambaye hajui kesho ya mtoto wake, kesho ya wajukuu zake, kesho ya vitukuu zake, kesho ya taifa hili baada ya miaka 100, 200, huyo mtu hatufai. Leo unanipa hadithi za bunuwasi, tutapata hiki, tutapata hiki, lakini katika uasilia hakipo.
Huyu mtu kumwogopa kama ukoma. Ndugu zangu wa Tanzania, huyu mtu wa kuogopa. Taifa letu ni la ajabu, limepewa mambo mengi mazuri mazuri ya ajabu, kiasi kwamba mimi niko ugenini huku nasoma, nikiangalia taifa langu la Tanzania ninalia. Mazuri, hewa nzuri, ardhi nzuri yenye rutuba, madini Mungu ametupa ya ajabu. Nikiangalia taifa linalokaa hapa nasoma, nabubujika machozi. Mungu alitupenda ajabu, lakini ametupa viongozi wasiokuwa na upeo. Musa ana upeo, anaangalia ahadi za wale waliomtangulia, lazima azifanye, lakini upinzani mkubwa anaopata ni wa ndugu zake katika nchi ya utumwa Misri. Anapata upinzani mkubwa. Tunasema hata hivyo Musa anapata upinzani kutoka kwa ndugu zake licha ya utetezi wake na juhudi zake kuliokoa taifa lake. Maandiko yanatuambia hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima, akatoka kuwaendea ndugu zake, akatazama mizigo yao, mateso yao, mahangaiko yao. Akamwona Mmisri anampiga Mwibrania mmojawapo na ndugu zake. Basi akatazama huku na huku, alipoona ya kuwa hapana mtu, akampiga Mmisri yule, akamficha ndani ya mchanga. Yaani alimuua akamficha ndani ya mchanga. Kutoka ile sura ya 10 mstari wa 11. Leo tunawatetea watu, tunataka kuwapa kila kitu cha mali zetu yani. Yaani kuna mtu yani yuko tayari yani anamtetea mtu ambaye hana historia na ile taifa yani. Alafu abebe kila kitu ili apate tu andazi la leo na kesho. Hapana kabisa yani. Yaani mbele ya Mungu hapana, tunakufuru. Ni jambo gumu sana kuelewa ubaya wa kitu ndani ya mfumo wa kitu kile. Narudia, ni jambo gumu sana kuelewa ubaya wa kitu ndani ya mfumo wa kitu kile. Waisraeli wangetamani sana kuendelea katika mateso yale kuliko kujaribu upande wa pili wa maisha waliyoyajua, wasiyoyajua. Yaani wangeendelea, yani narudia hapa pazuri. Waisraeli wangetamani sana kuendelea katika mateso yale kuliko kujaribu upande wa pili wa maisha wasiyoyajua. Ni hali ya kawaida binadamu kuwa na hofu kwa kile asichokijua, fear of unknown. Hata mambo yale yamtokayo kwenye mang'amuzi yake ya kila siku. Hapa ndipo tunaposema hivi, heri nusu shari kuliko shari kamili. Musa anajaribu kuwaonyesha upande wa pili wa uhalisi wa mambo, lakini ndugu zake wanafanya upinzani juu ya ukweli huo. Hiki ndicho tunachohangaika leo. Kuna watu wengi katika taifa hili ambao hawana nguvu katika mamlaka na nini, wanasema jamani, chonde hiki kitu mnachojaribu kukileta hapa kina shida, hapa tunaenda kuangamia. Lakini kuna kundi ambacho cha watu wachache wamepewa mamlaka, wana sauti, wanashikilia kwa sababu wamepewa andazi tu, hakupewa chai wala asali wala jamu, andazi tu, wamesahau kesho yao. Nasi leo tunahitaji kutoka kwenye utumwa wa fikra na kuiona mambo kama yalivyo. Tumejawa hofu ya tusichokijua na tumekuwa watumwa wa hofu hii. Hatuwezi kwenda mbele kama hatupendi kufanya tofauti ya yale tuliyoyazoea kila siku ya maisha yetu. Ujasiri wa Musa unamtia matatani. Niseme tena, hawa wote leo wanaosimama kutetea haki za mali asili yetu iliyopewa na Mungu Wameshatangaziwa hukumu, wanaishi hatatani, wanaishi maisha ya hofu. La chonde chonde, hold on, shikilia kama Musa, shikilia kama Musa, shikilia kama Musa, kama Musa mpaka kieleweke, mpaka kieleweke, kama Musa. Habari za mauaji ya yule Misri aliyofichwa kwenye mchanga zilizovujishwa na jamaa yake inakuwa sababu ya Musa kutoroka na kunusuru roho yake. Unaona, wale watu ambao Musa anawatetea wakaenda kumchongea kwenye utawala ule wa koloni lile. Leo tunaongelea Tanzania, tulitoka kwenye ukoloni wa wazungu, sasa hivi tuna ukoloni wa watu weusi, watu wale wale. Musa ikabidi atoroke kuokoa maisha yake, kwa sababu anachongewa na mtu wa taifa lake. Maandiko yanatuambia basi Farao alipopata habari akataka kumuua Musa, lakini Musa akakimbia mbele ya Farao, akakaa katika nchi ya Midiani, akaketi karibu na kisima. Kutoka ile sura ya 2 mstari wa 15. Na leo tunaona kuna watu wameshasema kabisa, najua ukweli, nimepima gharama, niko tayari kuwajibika, niko tayari kuhesabiwa. Maana yake huyu mtu, jamani, haya maneno ni mazito. Huyu mtu amesema afadhali afe katika kweli na haki kuliko kufa kifo nyamavu kama kibudu. Wengi tunakufa kibudu. Tusikubali kufa kibudu. Kufa kwa sababu. Die with the cause. Die with the cause. Hata kama hautakuwepo katika ulimwengu wa kushikika, ulimwengu utajua, sauti yako itakuwepo. Unajua kwa nini leo tunamnukuu Mwalimu Nyerere, baba wa taifa? Hakuna kikao chochote cha Watanzania walikaa wakasema leo tuanze kumuita Nyerere baba wa taifa. Kwa matendo yake, because he died for the cause, anaishi mpaka leo. Ndio maana kila mtu anamnukuu baba wa taifa. Na kuna watu leo, kundi fulani la watu wanamnukuu baba wa taifa kulinda maslahi yao. Oh, baba wa taifa alisema tusivunje umoja, lakini hao ni mafisadi na ni wezi. Wanamtumia baba wa taifa kufulfili mahitaji yao, lakini hawako na baba wa taifa. They are so good at taking those notations, lakini wanachukua hizo nukuu za baba wa taifa, lakini hawapo na baba wa taifa. Hawa ni wezi na wanyang'anyi. Tuwasikilize kwa masikio, sio mawili, zaidi ya mawili. Tuangalie kwa macho mawili, tuangalie kwa macho sio haya mawili tuliopewa na Mungu, zaidi ya macho mawili na la tatu pia. Injili ya leo, mwinjili Mathayo ile sura ya 11 mstari wa 20 hadi 24, inatukumbusha kwamba mara zote tunapopambana na kweli na kujikwamua kwenye shida fulani, mawazo pingamizi hayakosekani. Ugumu huu wakati mwingine husababishwa na kutokuwa na ufahamu wa kutosha wa jambo lile. Huku ndiko tunaposema kwamba sikio la kufa halisikii dawa. Jambo hili ndilo analolisema Yesu anapoitazama miji ile iliyokithiri kwa uovu. Anasema hivi: ole wako Korathoni, ole wako Korasini, ole wako Bethsaida, kwa kuwa kama miujiza iliyofanyika kwenu ingefanyika katika Tiro na Sidoni, wangalitubu zamani kwa kuvaa magunia na majivu. Mathayo sura 11 mstari wa 21. Ni mara ngapi tunaambiwa ukweli wa mambo, lakini mara zote tunabakia na ushabiki usiokuwa na tija yote. Angalia hili swala sasa hivi tunaongea kuhusu swala hili la bandari. Kuna watu katika elimu zao wamekaa vyuoni karibu miaka 40 wanafundisha sheria. Wanasema, hey, jamani hiki kitu kina shida hapa. Wataalamu kama kina Profesa nani, Shivji na wengine wamekuja, wengine wanasema wataalamu, jamani, hiki kitu kina shida hapa, hiki kitu kitakulipa baya. Lakini kuna watu wanashikilia hayo mambo, utafikiri wamechanjiwa, hawataki kuelewa ukweli wa mambo. Hivi si tumelogwaje? Tuna shida gani? Kwa nini hatutaki kuelewa ukweli eh? Kwa nini hatutaki kujitoa katika huu mkwamo? Kwa nini hatutaki kupokea huyo kweli tu, achane na haya mambo ya ushabiki, tukae katika kweli na ili kweli tuweke huru? Kwa nini hatupendi kuona ukweli kama ulivyo na badala yake tunaupindisha? Katika jambo hili Yesu anatupa angalizo na kusema, walakini nawaambia, itakuwa rahisi nchi ya Sodoma kustahimili adhabu yake siku ya hukumu kuliko wewe. Mwinjili Mathayo ile sura 11 mstari wa 24. Hakika sikio la kufa alisikii dawa. Na ninasema hili, sitaki kujiita mimi mwenyewe kama nabii, lakini ninavyoona na linavyokwenda, kama tutashikilia hili tunaloshikilia, wakati watu wengi wanasema kuna shida huko mbele, huko mbele tutapata adhabu ya kufa, watu wengi tutaangamia, tutakosa amani, tutakosa kila kitu kwa sababu tumeshipalia ujinga wetu. Wapendwa, hawatashuka malaika kutoka mbinguni na kutuambia mambo haya zaidi ya watu wenye uelewa tunaoishi nao kila siku tunapoambiwa kweli hiyo. Yaani leo mtu anakuambia bro, usiende hiyo njia. Unajua, ngoja nikwambie kitu. Mtu anapokuja kwako kukuambia una shida hii, amepita hatua tatu psychologically. Kwanza alikuona akakaa kimya, akasema huyu ni mtu mzima, mwelewa, atarekebishika, yaani anajua. Lakini baadaye akaona mbona mtu abadiliki? Ya pili akafikiri, mbona mtu abadiliki anayefanya kweli ni mtu mzima huyu. Akajishauri akasema anyway, ngoja nijaribu kumwambia. Akakuambia kwa maneno, kwa matendo, ili ubadilike, ubadilishe njia. Anaona ueleweki, mpaka anakuambia wewe ndio shida, anakutaja na jina. Hiyo ni hatua ya tatu. Mtu anapokuambia kukutaja na kukuonyesha hiki ni kibaya, amepita hatua mbili zaidi. Hiyo anayokuambia sasa hivi ni ya tatu. Toka hapo au fikiri zaidi, kuna kitu kitakujia ambacho si kizuri. Ndugu zangu, Mungu hutumia watu wake kulisemea lile lililo ovu, watu wenye maadili mema na maono chanya, walisemalo jambo yatupasa kusikia na kulipembua kwa kina. Na waliosema, unajua, unaposikia jambo lolote linasemwa, kwanza mtazame anayesema. Kama anayesema jambo hilo nyuma yake kuna watu wengi, kuwa makini. Kama mtu anayesema nyuma yake hamna watu, achana nalo, huyo ni mlevi tu. Lakini kama mtu anayesema jambo hilo nyuma yake kuna watu wengi, kuwa makini. Hakuna mtu mjinga anayemfuata mjinga hata siku moja. Kama anayesema jambo hilo nyuma, na wewe kama kiongozi, kwa mfano, kama unatembea jioni, unatembea unatembea jioni, wewe ni kama kiongozi unatembea unatembea unatembea, alafu ukafika mwendo wa kilomita 100 au kilomita 10 tuseme, au kilomita 5, ukaangalia nyuma, kama hakuna mtu, wewe sio kiongozi. Lakini kama unatembea baadaye ukakuta kuna watu huko nyuma, you are a leader. Your walk tells the walk. Wewe ni kiongozi. Kama unatembea nyuma hakuna mtu, achana na hiyo safari, unapoteza wakati, unapoteza wakati. Watu wenye maadili mema na maonyo chanya walisemalo jambo ya kupasa kusikia na kulipembua kwa kina. Swali ni hili: je, yote yasemwayo kuhusu maisha yako, hali yako na taifa lako yana ukweli? Swali la pili, je, unaridhika na hali hii? Tatu, umechukua hatua yoyote? Tumsifu Yesu Kristo. Walakini nawaambieni, itakuwa rahisi nchi ya Sodoma kustahimili adhabu yake siku ya hukumu kuliko nyie, kuliko wewe. Mathayo ile sura ya 11 mstari wa 24. Tuombe. E Yesu, yafungue macho, mioyo na akili yangu ili niyaone mambo kama yalivyo na sio kama nilivyo. Tunaomba haya kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Nikutakie Jumanne njema. Lakini ndugu yangu, habari hii mshirikishe na mwingine, like, subscribe na ucomment. Lakini tusiache kuumega mkate pamoja. Kwa njia hiyo tunajenga wenyewe, tunajenga jamii tunaoishi na tunaijenga taifa tunalolipenda kuliko sehemu yote, kwa sababu hatuna nyumba nyingine ya kuishi zaidi ya taifa letu. Asante.